Things? How are you doing?
Good.
How is the all day?
Good.
How are you feeling?
Mm.
Very good. Eh? Okay, si tuko hapa kwa ajili ya kwanza kukutembelea. We are very happy to see you. Na tumekukumbuka, tumekumisi. That's why tumekuja nyumbani ili tuweze kukutembelea. Sawa? Eh? And so far kuna baadhi ya maswali kidogo nitakuuliza, lakini naomba uniambie kwanza. Okay, I know your name, lakini kuna watu wengine hawajui jina lako. So what's your name?
My name is Irene.
Voice please.
My name is Irene Samson So.
Good. How old are you?
8, 9, 12 years old.
You have just forgotten your years. Okay. Sawa, darasa la ngapi unasoma? Darasa la sita. Hebu niambie kipaji chako.
Sana sana kuimba, lakini nipo vizuri pia kwenye kuigiza.
Okay, unaimba lakini pia uko vizuri kwenye kuigiza. Yes, inawezekana kuwa na vipaji viwili, vitatu, vinne, vitano, lakini lazima kunakuwa na kimoja ambacho kinakuwa ni unakipenda zaidi and when you do it, yani you feel. Sawa. Kipi ambacho kinazidi vingine, yani kuimba, kuigiza, lakini kipi kinazidi vingine?
Kuimba.
Kuimba. Unaimba vizuri zaidi ya kuigiza.
Ndio.
Lakini mimi mbona kama unaigiza vizuri?
Ndio.
Unaigiza kama nani vile?
Kansiime.
Kansiime. Yo, Kansiime comedian. Okay, apart from your talent, what is your dream?
My dream is to be a designer, but I'm reading for being a doctor.
Yeah, doctor. Okay. So you dream to be a designer and also a doctor. Yeah, unaweza ukawa na ndoto pia zaidi ya moja. Kwa sababu unaweza ukawa na ndoto ya kufanya kitu hiki, ukawa na ndoto ya kufanya kitu kingine. Kwa na daktari wa nini? Daktari yupo kwenye vipengele vingine vingi vingi sana. So wewe uko specialized kwenye kitu gani au unapendelea kuwa specialized kwenye kitu gani?
Napendelea kuwa daktari wa mifugo.
Daktari wa mifugo, wow. Nipe tano kwanza. Good. Daktari wa mifugo. Okay. Kwa hiyo hapa tuna mwimbaji, tuna design. Unapenda kudesign mitindo?
Mitindo tofauti, nguo, nywele.
Nguo au okay, nywele. Ah, kwa hiyo hapa tushapata saluni kubwa kabisa. Ya, na Mungu atakusaidia.
Kubwa.
Irene, kitu gani cha kishujaa ambacho uliwahi kufanya and mpaka sasa hivi unakikumbuka?
Niliwahi kuigiza pale shuleni Surprise, nilipogundulika kwamba na kipaji cha kuigiza. Mimi mwenyewe nilikuwa sijijui, nilikuwa najua kwamba najua tu kuimba, sijui vitu vingine.
Yeah.
Nilikuwa nipambania kuimba, lakini nilipojijua kwamba hata mimi mwenyewe najua kuigiza, nilifurahi.
Okay. Kwa hiyo kipaji cha kuimba ulikuwa unafahamu kwamba unacho na ulikuwa unaweza. Ulikuwa unaimba before kabla hujajiunga Kids Life Tanzania?
Ndio. Nilikuwa naimba.
Ulikuwa unaimba. Kwa hiyo kabla ya kujiunga Kids Life Tanzania ulikuwa hujui kabisa kama una kipaji cha kuigiza. Kwa hiyo ile siku ambayo tuliweza kugundua kwamba una uwezo wa kuigiza ilikuwa ni mara yako ya kwanza.
Nilikuwa
Ulijisikiaje?
najisikia vizuri.
Ulijisikia vizuri na ukaweza kufanya.
Ndio.
Good. Okay, tupo kwenye karantini almost miezi 3 sasa inaenda. We katika kipindi hiki umefanya nini kuhakikisha kwamba haushuki katika nafasi yako ya ufaulu shuleni?
Kwanza kabisa nilikuwa najiweka karibu na Mungu kuliombea taifa letu, na pia hivi virusi vya korona viweze kuisha haraka ili tuweze kuendelea na misongamano ya watu, pia tuweze kwenda shuleni kwetu.
Okay. Okay. Na kwa upande wa kusoma, kwa sababu kama labda umekaa bila kujisomea, that means utakuwa umesahau. Je, ulikuwa unafanyaje? Uliweza kujisomea?
Ndio.
Ratiba yako ya kujisomea ilikuwaje kwa siku?
Kwa siku nilikuwa nasoma.
Unasoma kama mara ngapi kwa siku? Yaani ratiba yako umepanga kama kujisomea mara ngapi? Once or twice au more than twice per day?
Twice.
Okay, vizuri. Na ni kitu gani kipi ambacho umejifunza katika kipindi hiki cha likizo?
Nimejifunza vitu vingi kama nilikuwa sipiki nyumbani, lakini sasa hivi napika.
Okay.
Kufua nilikuwa nafua tu nguo za shule, lakini sasa hivi nafua za kwangu, za wadogo zangu.
Okay. Na okay, mimi napenda sana kula. Hebu naomba niambie ni chakula gani ambacho umeweza kukipika vizuri au mboga gani ambayo umeweza kuipika vizuri?
Sana ni Chinese.
Chinese. Sasa hivi nitanenepa eh? Kwa sababu mimi napenda mboga za majani eh? Ni nzuri sana. Okay. Irene, kuna mambo gani ambayo umeweza kuyakumbuka umeyamiss?
Ni vitu ambavyo umemiss, you've missed, tukawa tutoki nje, tumeambiwa tujifungie ndani, si ndio? Tumekuwa lockdown. Sasa ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya before coronavirus na sasa hivi uvifanyi na umevikumbuka?
Nimewamisi marafiki zangu.